Ripoti hii inatokea mkoani Kigoma hapa maeneo ya Kibirizi ambapo kumetokea ajali ya gari moshi, gari la abiria la Express ambalo ni takriban kilomita 1 toka stesheni ambapo ndipo ilipoanza safari yake kutokea Kigoma hapa kuelekea jijini Dar es Salaam kupitia Dodoma. Lakini kubwa zaidi ambalo limetokea hapa ni baada ya mabehewa matatu ambayo yalikuwa ni nyuma ya kahama njia, ya kahama reli yake na kuweza kwenda katika mchanga. Lakini tunaambiwa hadi sasa hakuna abiria ambaye amepata madhara wala majeruhi, lakini mamlaka husika ambazo zinahusika na TRC bado hazijazungumza lolote kuhusiana na hili. Na sasa hivi nataka nikupitishe kwenye ajali hii ambayo imetokea takriban kilomita 1 kutokea stesheni kuu. Lakini abiria pia nao wamepata nafasi yao ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hili. Lakini baada ya ajali hii na wamefanya jitihada kwa ajili ya kuweza kuanza safari zao ambapo wanaelekea mikoani kupitia Tabora, Dodoma na jijini Dar es Salaam. Treni sasa hivi ishaondoka kwa ajili ya kuendelea na safari zaidi, lakini Ayo TV itaweza kufuatilia zaidi kuhusiana na mamlaka ambayo inaweza kuzungumza kuhusiana na ili tujue zaidi nini kilichosababisha mpaka mabehewa haya kuhama njia.
Kwa majina naitwa Alphonse Herbert Alphonse, mkazi wa Kigoma mjini, maeneo ya Masanga.
Bwana, tuambie ulikuwa unasafiri kutoka Kigoma naenda wapi?
Nilikuwa nasafiri kutoka Kigoma kwenda Dodoma. Ya muda huo nipo kwenye behewa namba 3. Ghafla nikasikia mshtuko, mabehewa ya nyuma huko kama matatu hivi. Kutoka nje kwenda kuangalia, kuta yamehama njia. Kwa hiyo moja kwa moja nikazingatia mizigo yangu, lakini uzuri wa bahati mabehewa hayo hakuna yeyote aliyeumia. Ya iko hivyo.
Okay, sawa. Labda nini sasa ombi lako kwa shirika hili pengine kuharakisha safari ili muweze kuendelea na safari? Unaomba nini?
Anashauri kwamba wawe makini tu, kwamba wanapoanza safari wao wanakagua zaidi kwanza.
Lakini tumeondoka na si mwendo wa kasi sana, hata si ilikuwaje. Mimi tumeshaka tuona mbabe wao anayumba kwa nguvu, mara imekatika kule. Nani bewa kazi imeacha njia.
Na wewe ulikuwa mmoja kati ya mabehewa ambayo
Sisi tuko bewa ya tatu kutoka yale yaliyoacha njia.
Sasa hivi umesikia hali ikoje, labda kuna watu walioumia?
Hamna, watu wapata watu pressure tu, hamna aliumia. Namshukuru Mwenyezi Mungu maana sasa kutoka behewa hilo la ya ajali kwa tufuatilia ni sisi. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufike salama. Tunaomba tu yani dereva awe makini maana kulivyoondoka kwa kuondoka kwa mwendo mzuri kwa kweli. Tumeondoka na mwendo mbaya kweli, tunaomba tu labda si ndo engineer si dereva tu makini.
Sasa hivi niko na abiria mwingine ambaye alikuwa katika treni hii ambayo imepata ajali hapa, na tutazungumza naye tujue yeye anazungumziaje kuhusiana na hili na aliona nini pia. Mambo vipi?
Fresh kiongozi.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Brahmani Abdallah.
Pia close up. Tueleze bwana, unasafiri kutoka Kigoma unaelekea wapi?
Mimi natoka Kigoma naelekea Dar es Salaam.
Subiri kidogo. Ilikuwaje?
Ni katika hali tu ya usafiri. Na mabehewa ameacha njia na nini. Ni hivyo tu yani.
Lakini mko salama?
Tunashukuru Mungu. Safari njema.
Okay, sawa. Okay, lakini hakuna madhara yote yaliyotokea?
Hakuna.
Upande wa mizigo nyie kama abiria mnaonaje, iko salama, hamna wizi uliotokea?
Tunashukuru Mungu, mizigo yetu ipo salama na tumeichukua, tupo nayo. Tunaendelea kuwa nayo na tutailinda mpaka mwisho wa safari.
Labda ombi lako sasa kwa shirika hili pengine kuharakisha ili muweze kusafiri haraka iwezekanavyo, labda una ombi gani hasa?
Ombi langu ni kwa wadumishe njia, waweke sawa na madereva wawe makini katika usafiri.
Mimi majina naitwa Kisesa Robinson. Bwana, sisi hapa tulikuwa tunasafiri kwenda huko mikoani. Sasa bahati mbaya hapo njiani imetokea ajali, mabehewa mbili na behewa moja ya mapolisi zimehama njia. Yaani zimehama njia zikawa zimepishana hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni imesababisha mshtuko sana kwa watu kwa sababu yaani ni swala ambalo limetokea kwa ghafla mno na watu hawakutarajia. Behewa zimehama reli, yaani ukiangalia kama kule umeona ziko chini kabisa hivi kwenye ardhi, kwenye michanga.
Kwa hiyo ni dai imesababisha taharuki sana kubwa kwa watu.
Okay, lakini hali ya usalama ikoje kwa abiria nyinyi?
Kwa abiria nadhani hakuna aliyepata majeraha makubwa. Yaani sana sana abiria wote ni wazima.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.